Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu wadau tofauti tofauti bwana. Baada ya Wizkid kuwa ameonana na Diamond Platnumz kule
Sallam SK.
No, yeah, of course. Kwamba baada ya Wizkid kuwa amekutana na Sallam SK na wakuonekana wana ushikaji wa karibu sana.
Sawa.
Video hizi zinaonekana kwamba ni watu ambao wanapendana na wana hang out pamoja vizuri.
Sana. Yaani kama vile kwa wamekumbukana fulani hivi nini.
Walikuwa wamekumbukana fulani hivi.
Kwa wamekutana nini fresh, yani mwamba, mwanangu vipi mwanangu? Mchakato mingi inaenda kama kawaida. Kwa hiyo watu wamemkubali Wizkid, wanaona kumbe mshikaji mmoja ambaye yuko poa, vitu kama vile.
Sasa hapa bwana kuna za ndani pia zimeweza kutoka. Kuna shabiki hapa bwana ameleta hoja yake hapa kwamba why wanaonekana wana furaha, why wanaonekana wako good, why wanaonekana ni watu fulani hivi walikuwa wamekumbukana sana. Tuangalie hapo video alafu tusome maoni ya watu hapa. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema Sallam SK anasimamia mziki wa Wizkid East Africa. Sunday manager wa Wizkid anasimamia mziki wa Diamond West Africa. Yaani hao ni marafiki sana na ni business partner in case you don't know. So huyu hapa ameleta za ndani. Huyu hapa akaja akasema kwamba in case you don't know, kakaangu umeandika uongo mtupu. Huyu hapa akaja akasema nakueleza tu mzee wangu, kama uongo basi achana nao, kama ni ukweli basi chukua. Hivi vitu ni vya kawaida kwa wasanii kutumia mameneja wa ndani ya nchi fulani kusimamia kazi zao. Kumbuka pia Skales wa East Africa anasimamiwa na Konde Gang. Huyu sasa kwamba Skales sikupingi, yule ni mwanafamilia wa Konde Gang. Japo unaona siku hizi bwana hakuna ile connection kubwa kama ambayo alikuwa nayo mwanzo na Harmonize. Akaja akasema kwamba ila tu fahamu tu kwamba kipindi management ya Wizkid ilitaka waingie, kuna kipindi management ya Wizkid ilitaka ingie mkataba na Diamond ili kusimamia kazi zake West Africa, ila haikuwezekana upande wa maslahi. Diamond aliona kama atakula hasara, na ndio kipindi hicho ambacho Wizkid alikuja kuperform kwenye Wasafi Festival, na baadaye wakarekodi ile nyimbo, wakaenda mpaka Zenji, wakaenda kushuti kwa ajili wakaenda kwa ajili ya kushuti video. Lakini kutokana na kile ambacho management ya Wizkid haikupata deal la kusimamia Diamond Platnumz muziki wake kwa upande wa West Africa, ndio maana hiyo nyimbo haikuwahi kutoka mpaka leo. Yapo mwingine akaja akasema kwamba kwani sisi shobo tutaacha lini jamani? Da, mnatutia aibu sana wa East Africa. Huyu hapa akaja akasema shobo gani? Aibu gani kwa watu ambao wanafanya kazi wote za mziki? Wewe una matatizo gani aisee? Binafsi mimi sijaona shida iko wapi. Huyu hapa anasema kwamba shobo eti kwamba
Shobo ni maana yake anajipendekeza. Sasa mbona vitu vya ajabu Watanzania watu wana mambo ya ajabu sana. Sasa mtu kama yule, kwa hiyo ukikutana uvimbe, yani kwamba yani mimi wa nini sasa ni mimi ishi.
Vemba akikumbatia na kwamba hivi.
Anakwepa sija. Sasa ndio ilikuwa sasa ndio ushamba sasa. Kwa sababu ni wale ni washikaji nini, alafu wale wote wanajua muziki. Manager yuko vizuri, ana kijana wake ambaye ni Mondi, kuna ma connection. Sasa uvimbe nini sasa kumkumbatia. Kwanza ukiangalia pale alikuwa na vibe sana kumkumbatia mwenzake alikuwa ni Wizkid. Wizkid mpaka anamkia mgongoni sasa SK nini?
Sasa kwamba wewe hapo wapo wawili kichwani, yeye ana pombe, ngoja pombe zimtoke uone kama Sallam SK anapata hata nafasi ya kumsogelea.
Wizkid ndo kalewa. Kwa Wizkid hapo anaendeshwa na pombe. Eti wapo wawili. Eti hata nafasi. Wewe Sallam SK mtu mkubwa jamani. Msimchukulie poa. Msimchukulie poa Sallam SK. Ni mtu mkubwa yule.
Kwa sababu kwamba yupo simple kwa mastaa wakubwa wenzie, sio kama wakina Nchumali.
Kwa hiyo Harmonize aweza Harmonize je kuonekana Wizkid? Alikuwa Davido. Alikuwa Davido siku kama vile. Lakini sasa kama anashikaji na kina Burna Boy, kina Davido, kwa nini hata Wizkid pia?
Sasa kwamba jamani, Wizkid anaga noma, ila yule rafiki wake Hamo Mavi ndo anavimba tale. Wizi mtu wa watu bwana.
Nani Burna Boy? Watu wasema kwamba juzi kipindi Wizkid na Davido wamekutana, wamepatana, Wakasema kwamba Burna Boy kule hali yake ikoje, anajisikiaje, kwa sababu yeye inasemekana ndo alikuwa ni chanzo cha ugomvi.
Wagombanisha.
Sasa asijui kwa anajisikiaje. Lakini sometimes mabifu yanaga maana bana, ifikie tu point yanaisha, vitu kama hivyo, kila mtu maisha yanaendelea, hata kina Alikiba, kina Mondi, kina Harmonize wakutane fresh, kina Rich Mavoko. Hivyo yani utamwona mabifu yanakata nini, maisha mengine yanaendelea. Haina haja.
Unasema kwamba jamaa low-key sana Wizkid mpaka unaweza kuonekana na dharau, kumbe wala. Unasema kwamba yupo simple kwa watu wake wa level yake. Angekuwa meneja wa Harmonize hapo angemkumbatia hivyo, au hata Harmonize mwenyewe.
Kwa maana
Watu mbona kumbe wale watu ambao wameona Wizkid ni mtu fulani hivi.
ya mtu fulani ambaye kana high class ile njozi yani kama mtu fulani ambaye kamsha level, yani kamsha level hapo, yani kako juu zaidi kuliko
Hii ndio wanasema kwamba unaishi vile ambavyo watu wanadhani uko, kumbe sivyo.
uko vile, kumbe haitakiwi uzoeleke. Yani mshikaji unaonekana gaga huu ni mkorofi, lakini ukiishi naye sema mbona mshikaji yuko poa kabisa, mshikaji yuko hivi, kumbe yuko tofauti, anawapoteza maboya.
Umeingia saa kwamba tatizo aliyekutana naye ni nani? Asijisahaulishe ni meneja wa msanii mkubwa barani Afrika, ndio maana jamaa akawa simple. Umeingia saa kwamba Mendes ni mtu mzito sana, kila msanii anapenda kuwa naye karibu
Kila msanii mbona nyinyi tumuona nao sasa kwa duniani wakina nini ya mwenyewe yakwambia yeye msanii pekee ambaye anampenda sana duniani ni Jay-Z.
duniani.
Sasa najiuliza kwa nini asifanye mchakato wa kufanya hata akamconnect na Simba akafanya kazi. Kama unamuelewa Jay-Z, kwa nini usifanye harakati waka Sasa unacheka kuna zile picha ishapostiki kwamba alipokuja hapa Bongo Jay-Z, mshikaji alikuwa anamendea mendea mpaka akapiga picha, alifanikiwa kupiga picha karibu na Jay-Z, lakini mabouncer wakawa wamemzuia.
Akumfikia labda ni kazi.
Na sio kwamba nilifurahi sana hiyo siku baada ya kupiga picha hiyo nini, lakini ndio hivyo mshikaji fulani ambaye namuelewa sana. Yaani nimeenda kumpokea airport, nimekaa airport pia nasubiri Jay-Z anafika na mpaka afika, naenda nataka nikapiga naye picha nini, lakini nilibia nikafanikiwa. Ni mwamba ambaye namuelewa sana, muziki zake vitu kama vile.
Lakini mimi naenda kumkutanisha tu.
Nini?
Naenda kumkutanisha kwa sababu Beyonce tuna undugu.
Beyonce. Kwani Beyonce ni wa nchi gani?
Si mke wake Jay-Z?
Wa nchi gani Beyonce?
Sasa sisi tuna undugu.
Si ndugu yako kwa anatokea Tanzania?
Sisi tuna undugu kwa sababu usisake kwamba Rick Ross ni Msukuma sijui.
Haya bana, mna undugu na Beyonce. Huwezi kupata nafasi hiyo ndugu yangu. Bado sana. Endelea kufanya kazi. Tuendelee.
Kwamba tafuta hela
Tafuta hela.
usilazimishe undugu wa lazima.
Ndugu lazima nini? Si mimi ni ndugu yangu. Unajua jamaa yule ni ndugu yetu yule. Kwa sababu ana pesa. Yule jamaa ni ndugu yetu yule. Ndugu yangu.
Unaonaga watu wakiwa na pesa mwanangu, hata upo uko mbali, lakini kuna mtu huko anakusifia.
Mandugu yule ni ndugu yetu yule. Yule na mama yetu, yani mamangu mimi, yani anaweza akatoa maelezo ambayo hayaeleweki. Mamangu mimi na mamake, yani ndugu zake, yani sisi wote pale kwa kama familia. Hujaelewa kitu chochote, sema yani mimi, yani ndugu kabisa yule. Mama sijakuelewa, yani maza, yani bibi yao. Unakuwa elewa, lakini nataka mimi ndugu yake, inabidi tu uelewe tu, ni ndugu yako. Okay, sawa. Wenye pesa hizo ni mandugu wengi sana. Ukiwa na hela ndugu ni wengi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.